Wewe kiasi chako cha kumwogopa Mungu, bimaana kiasi chako cha kumtii Mungu na kutomuasi ni kipi? Kipimo chako ni kipi wewe? Kiasi chako cha kumshukuru Mungu kutomkufuru ni kipi? Kiasi chako cha kumtaja Mungu usimsahau ni kiasi gani? Ni kweli hivi unavyoishi ndicho kiasi chako? Kama maelezo tulivyoeleza ni kuwa hii waweza ukaifasiri mara mbili. Waweza ukaifasiri kiuvivu, Mwenyezi Mungu mwana mwenyewe ametuambia fattaqullaha mastata'tum. Ya nini shekhe kujisumbua? Tahajjudi, qiyamul layli, Qur'ani, itikafu, huna starehe kabisa na wewe. Mungu mwenyewe ametuambia bwana, la tansa nasibaka minad dunya, kula vizuri, lala, mengine yakipita hakuna shida. Waweza ukaifasiri hivi, Mungu mwenyewe ametufuata. Na waweza ukaifasiri Mungu ametuambia fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu kiasi mnachoweza. Je, uwezo wako wewe, kiasi chako kweli hakika wewe ni kipi? Labda nikupatie mfano mzuri zaidi. Wewe kuna mchango wataka utolewe, kiasi chako unachoweza hakika anaojua Mungu ni milioni 1, lakini wewe ukatoa shilingi. Unaojijua toka yako na mwenyewe, power ile unao, nguvu Mungu aliyokupa ni wewe. Sasa kiasi chako wewe ni kipi? Ikiwa huko ametutoa ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, hatuwezi kumtii Mungu kutomuasi, hatuwezi kumshukuru Mungu kutomkufuru, hatuwezi kumtaja Mungu tusimsahau. Haliwezekani hili. Hili ni la malaika peke yao. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sisi tumeletwa huku, basi fattaqullaha mastata'tum. Sasa jiambie mwenyewe wewe, mimi kweli kiasi changu nkipi? Kiasi changu mimi ni kulala usiku baada ya isha mpaka alfajiri nipite? Hivi kweli kiasi changu mimi siwezi kuinuka usiku hata kidogo nikaswali sunna? Kiasi changu mimi kwa siku naweza kutoa sadaka kiasi gani? Kiasi changu mimi swala za jamaa zafaa kweli zinipite? Kiasi changu mimi kweli nafaa niishi katika maasi ya siku zote, siwezi kuepuka? Kiasi chako ni kipi wewe? Fattaqullaha mastata'tum. Kheri ya dunia ni kuishi mtu katika ucha Mungu, na kuishi katika ucha Mungu pamoja na kuutabikisha ucha Mungu wake katika maisha yake, bimaana kumtii Mungu. Akatwambia Al-Habib Ali ibn Abi Bakar As-Sakrani ibn Abdurrahman As-Sagaf, anna khaira ad-dunya wal akhirati fi taqwa Allahi wa ta'atihi. Khairi ya dunia ambao mazao yake utapata kesho akhira ni kuishi mtu katika taqwa Allahi wa ta'atihi, kumwogopa Mwenyezi Mungu na kumtii. Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Falah ya kesho akhira ni kuishi duniani katika taqwa Allahi wa ta'atihi.